We Yombo, njoo hapa, letee mimi chai. Wakati naletea mimi chai, njoo washie mimi TV. Kabla jawasha chukulie mimi simu yangu ndani. Wakati nafata simu, chukua na chai yake, angalia juu ya kabati, leta briefcase yangu. Wakati natoka pia pitia miwani yangu. Kifika hapa chai iwe imeshafika. Mimi na njaa, nitasema hivi, natema mate juu, yakifika chini huo ishafika hapa.
Nyaka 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 kaka. Tena tema mate juu ya kurudia mwenyewe. Hivyo umeajiri mfanyakazi au roboti? Hapa hivi natumia mikono baba, situmii kamba kuweka ndevu kama shada juu ya jeneza. Ni uagize kimoja kimoja.
We napangia nani eh? We napangia nani? Hapa ni kwangu mimi eh? Kama wewe ndo napangia mimi, basi niseme hivi, basi wewe lipa kodi, tulishe sisi, kila kitu simamia wewe.
Nisimamie kwa mguu gani? Wa pili, wa tatu, halafu nisikilize kwa makini. Afadhali leo nimepata starter nikuunganishe mambo yanayonikera kwenye kichwa changu, yanayonikera nafsini. Ndo nini jana kwenda kupika kila mboga mmejaza pilipili kama mnaumwa kwa shako. Maharage pilipili, ugali pilipili, maji pilipili. Nimeenda chooni. He, nikuelezea maumivu yangu huwezi kuyapata hata kidogo. Ni kama nimekaa kwenye jiko la gesi alafu limewashwa mpaka mwisho, ndo najisaidia kwa pale juu. Moshi umejaa chooni kama nachoma uchafu. He, nikikuta maini yangu yameungua utanipa ya kwako.
Mimi shasema na nasema tena eh. Wewe tafata mimi kile nachotaka mimi eh. Na leo dozi ile ile napika gari na mulenda zote naweka pilipili.
Yaani mnakula utelezi wenye pilipili. Ili pilipili zikaunguze figo, utelezi usaidie kutoa figo nzima nzima mkazinye. Niwaambie tu kweli, mkifa nyumba yenu nauza 200,000, naenda kunywea pombe yote nanunulia na marafiki. Siku moja naimaliza yote, nanunulia pombe mpaka mbwa.
Nasemaje we kinguni eh? We kinguni nasemaje? Yaani mimi nyumba yangu ya mamilioni ya mafedha eh? Afu uje uze 200,000 eh?
Gawanya kwa tatu, zidisha kwa mbili, kama huamini kufa, kama sijauza kwa bei ya promotion 50,000.
Ah, we toto lembo, naitwa nani eh?
Naitwa Suzana.
Suzana eh? Jina zuri sana eh? Najipa wewe au mama yako na baba yako nakupa eh? Maana jina zuri kama malaika.
Jamani, wamenipa wazazi wangu.
Wewe hapa jimu unasubiri nani eh? Au ndo upo na mume yako?
Namsubiri mpenzi wangu anaitwa Yombo, ndo kaniambia tunakutana hapa.
Yaani nataka sema Yombo ndo penzi yako eh? Yombo na ndo nasubiri hapa.
Ndiyo, kwani vipi unamjua eh? Ni kijana handsome eh? Ana mapenzi ya dhati, kitajiri, mwenye magari yake, mwenye majumba yake.
Eti nasema ile ni kijana, ile ni kijana gani eh? We uone ile kichwa baya baya. Na kwa taarifa yako sasa, acha nikwambie, ile ng'ombe mimi na ajili yeye, mimi ndo bosi yake, mimi ndo naipa hela ya shahara kila mwisho wa mwezi, mimi ndo nalisha yeye. Wewe napenda nini ile mbwa? Ulikuwa wapi penda mimi eh? Mimi ndo mtu na pesa zangu eh, na mimi ndo nasimamia hiyo mbwa yako Yombo eh. Wewe kwa nini napenda Yombo?
Jamani, kwa Yombo ameniongopea, sikaniambia anakaa peke yake, ana gorofa na yeye anafanya kazi usalama wa taifa. Jamani, Yombo si ndo kaniambia hayo yote.
Salama taifa gani ile? Labda salama taifa ya ng'ombe na nakaa kwenye gorofa gani eh? Labda nikwambie tena, sehemu anayolala ni nyumba yangu ya nje ambayo ipo karibu na banda la ng'ombe.
Naomba niende toilet, siko vizuri. Ndio maana nachukia sana wanaume. Yombo kanidanganya, naomba niende toilet.
Sasa leo zamu yangu mimi naharibia yeye, tuone janja yake iko wapi sasa.
Basi nimeshaweka kila kitu vizuri kwenye gari. Alafu kulikuwa kuna mgeni wangu maeneo haya, yuko wapi?
Unasemea ile gani yako ile dada eh? Ipo chooni nalia huko.
Analia kafanya nini? Kaangukiwa na dunia.
Nimeambia yeye kila kitu, nimeambia wewe nifanya kazi yangu, afu wewe naambia yeye eti nakaa gorofa, niyo gorofa kakujengea baba yako eh.
Mungu wangu, kwa hiyo umewaisha kongolo zako ndani kuja kunichomea picha. Tena ngoja niongee pole pole. Unajua nimempatia wapi yule mwanamke afu kuja kunaribia kila hizi hivi?
Utafanya nini sasa eh? Na kesho ndo siku natoa shahara yako, sasa nitukane nisogeze tarehe mbele.
Ebu ngoja nije.
Hivi huyu mwanaume nimfanyeje mpumbavu huyu? Nimekaa mwaka mzima sijawahi kukutana na mwanamke. Nimempata kwa papatu papatu naye amenitolea tonge mdomoni. Sijui nimfanye nini Mungu wangu.
Aise, kwa maelezo tuliyopata, huyu Al-Qaeda yuko maeneo haya haya ila hatumjui kwa sura. Sasa hapa tunafanyaje na tutamjua vipi? Tumkamate mapema.
Jamani, mbona kama Mungu amejibu haraka maombi? Yule mpumbavu si afana Al-Qaeda. Ngoja nimchomeshe. Jamani wakubwa wakubwa, msaada msaada, kuna mtu mwe ndani hotelini anataka kujilipua, ana ndevu ndevu hivi mweupe na vinywele kama vidogo vidogo, yupo mwe ndani kwenye makochi anataka kujilipua, mkatusaidie jamani.
Hebu tuwahi tukamkamate, umesikia huko? Na atataja wenzake, tutampa mateso, atataja wenzake.
Jamani, wenzake tena? Sasa mbona kama wenzake ni mimi peke yake? Mbona kama mimi nimekuja naye? Mbona kama nimejiingiza na mimi shimoni?
Ebu kabla ya kula omba Mungu kwanza eh? We, nataka kula kabla ya kusali. We tu gani, we tu gani shetani?
We mbona kwenye kunitumatuma kama ndai figo aga usali eh? Kwanza mimi nishaonja jikoni huko eti nisali wakati nishakula jikoni. Labda usali wewe ambao hujaanza kula.
Mimi nasema hivi sali ndo tule, la sivyo hapana kula hapa.
Haya, tufumbe macho tuombe maombi ya kulazimishana.
Haya, anza sasa.
E Mungu Baba, nakuja mbele yako na ninakuomba unipe pumzi endelevu, nisipatwe na jambo lolote, niweze kufanikiwa katika maisha yangu. E Mungu Baba.
Ebu ngoja kwanza, mbona naomba maombi ya peke yako? Wajipendelea we mwenyewe wakati tuko wawili hapa. Ebu anza upya bwana. Ah, vipi wewe?
Ebu tuliza mishoni nimalize maombi. Eh? Wajifaa kujua maombi. Uko wajifaa kujua maombi, si ungeomba mwenyewe. Ebu tuliza mimi nimalize maombi hapa. E Mungu Baba, sasa hapa naomba nibadilishe maombi Mungu, maana kila nikiongea kwa nguvu huyu mpumbavu anaingilia. Sasa nabadilisha maombi, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha na vitendo. Mungu Baba, nakuja mbele yako sasa.
Wewe ndo naomba nini hiyo eh? Na kama naomba mbona naomba huku nanyosha mimi kidole na kama naomba ya mimi kufa anza kufa mama yako eh? Na kama omba mimi filisika anza filisika baba yako zazi eh?
Mbona leo yaomba ndo umeyasema? Wewe umesikiaje? Sijawahi kuona mwindi mchawi, wewe ndo wa kwanza. Aya, kama umesikia sasa nimekuombea kweli kifo, nimekuombea kifo cha aina gani?
Nilijua tu wewe utasema hayo eh? Na mimi sijui naombea mimi kifo gani, lakini wewe najua na roho chafu chafu yako hiyo.
Ah, kumbe hujajua vingine. Basi tuseme amina. Haya, tunawe tule unigwe ufe, maana ndo ulichokiomba.
Hodi humu ndani eh? Mimi ni karani wa sense. Hodi.
Yaani makalani ndo anakuja sasa hivi. Nimeenda kuwaomba kazi wameninyima, sasa hivi wanakuja kunihesabu. Ngoja nitoke nje. Huyo kalani ndo yuko wapi?
Ah, mimi ndiyo karani eh? Na hapa mimi nataka shirikiano yako eh?
Kalani wa Kindi. Leo nitaona mengi. Kwa hiyo unataka shirikiano yangu eh? Okay, twende sasa, muhesabiji ni hesabu sasa.
Ah, kabla sija kuhesabu naomba niletee maji ya kunywa. Au fanya hivi, kabla jaleta maji nioneshe mimi choo iko wapi. Na kabla jaonesha mimi choo nipe jina yako au fanya hivi, kabla janipa jina nioneshe sehemu ya kuweka chaji. Shikwambi yangu haina chaji lakini muhimu nioneshe choo iko wapi.
Kwa hiyo umetoka serikalini hujanya. Naita umechukuaje kishikwambi akina chaji? Kwa hiyo walivyoninyima kazi wakakupa wewe na hizo ndevu kama simu ya mezani. Sema sawa, hebu niambie utanihesabu au utaendelea kunisimamisha kunikausha damu?
Yaani Tanzania sijui iko vipi nyingine mtu choyo choyo. Okay, sawa. Ehe, wewe naitwa nani?
Nalikumbuka basi, hebu subiri nije nikaangalia jina langu niliandika kwenye notebook.
Sasa huyu tu gani ajui jina lake? Nimekaa hapa muda refu atoki ndani.
Na nimefanya tu makusudi, muhimu ni kucheleweshe. We Salumendela, nakuja natafuta jina langu.
Yaani na nyumba 100, hii ndo nyumba ya kwanza, hii shenzi nasumbua mimi.
Kwa bahati mbaya nimekosa jina langu.
Nasema nini wewe?
Yaani sina 80 wala 90, nimekosa jina langu.
Ah, kweli bangi mbaya eh. Sawa, uko kwenye mahusiano eh?
Kabla sijakufungulia kwa upana mahusiano yangu, natumia kinywaji chochote?
Sasa mimi kinywaji ya kazi gani eh? Hebu nipe majibu eh. Mimi eti mimi wewe na mpenzi?
Nina mpenzi mmoja, lakini nikianza kukuelezea mahusiano yetu alivyokuwa na makasiriko huwezi kuondoka sasa hivi. Ndio maana nimekuuliza unatumia kinywaji gani?
Kwa hiyo uko na pensi moja eh?
Hiyo pensi umeninunulia wewe ni mpenzi.
Bana, mimi sitaki jua historia yako eh. Swali lingine, uko na kiwanja?
Hapo ndio ninacho kipo makaburini.
Uko na maana gani?
Nina eneo langu kabisa makaburini, kwa hiyo andika.
Haya, mbona makubwa eh? Oh, kwa hiyo wewe uko na miliki smartphone?
Hapo kwenye smartphone sina, ila ninamiliki earphone zake. Tena sio earphone za smartphone, ni za iPhone, zinagonga mziki hizo.
Kwa nini nilichagua nyumba ya kwanza? Okay, sawa babae, mimi maswali yangu yameisha, endelea na kazi yako.
Sasa mbona lile swali la una akili timamu hujaniuliza?
Mimi shakujazia eh, nimeandika huna. Kwa hiyo nikitulia nikimaliza nyumba zote wewe nitakujazia mwisho eh.
Yaani hata hujaniuliza tunaishi wangapi, sijui namiliki vitu vingapi humu ndani. Mbona hivyo hujaniuliza?
Usijali babae, mimi naondoka, nitakujazia mbele ya safari.
Nya mshenzi, yani mmeninyima kazi alafu sasa hivi nakuja kunihesabu eti yeye unaitwa nani sijui nini, umekaa hapa kuweka ndevu kama uchafu wa sumaku, na leo libaki kidogo ni kulambe kofi. Kaendelee huko na ukanijazie mshenzi.